Sorry, hiyo tutaenda baadaye, lakini fungua kitabu cha Luka mlango wa 8, Luka 8 kuanzia 22.
Tasoma kuanzia 22.
Kuanzia 22 teremka chini.
Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa.
Ikawa siku zile mojawapo Yesu na wanafunzi wake wakapanda chomboni, akawaambia,
Na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa.
Na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa.
Wakatweka matanga.
Wakatweka matanga.
Nao walipokuwa wakienda,
Nao walipokuwa wakienda,
alilala usingizi.
Alilala usingizi huyo Yesu.
Ikashuka tufani juu ya ziwa,
Ikashuka tufani juu ya ziwa,
chombo kikaanza kujaa maji,
chombo kikaanza kujaa maji,
wakawa katika hatari.
Wakawa katika hatari hao wanafunzi.
Wakamwendea wakamwamsha,
Wakamwendea Yesu wakamwamsha, wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, Tunaangamia.
wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji,
Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, Kukawa shwari.
vikakoma, kukawa shwari.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya muda huu mzuri ambao umetupatia kulisikia neno lako. Ni wewe ambaye Bwana umeandaa ujumbe huu ili kwamba tukaweze kuusikia. Nawe Bwana tunajua uko na malengo kwa ajili Bwana ya ujumbe huu ndani ya kanisa lako. Naomba ya kwamba Mfalme, kila yeyote yule ambaye Bwana umemleta mahali hapa na kusudi Mfalme la kunena naye Mfalme, ukaweze Bwana kuutunza ujumbe huu Bwana, ukaweze Bwana kuingiza katika masikio yake, hata Bwana kupita Bwana kufikia Bwana kwa moyo wake, ili ya kwamba Bwana ukatende kazi ile ambayo Bwana umeikusudia wewe mwenyewe. Nakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu uwe Jehova. Mahali hapa Bwana ni mahali patakatifu, mahali pazuri, na uwepo wako Bwana uko mahali hapa. Nauliza Roho wako Mtakatifu akaendelee Bwana kujaa, ili Bwana akaendelee kutusaidia kulifahamu neno lako, na yule adui shetani ambaye Bwana huwa anajaribu kuteka fahamu zetu asipate nafasi katikati yetu, bali Mungu mkono wako Mfalme ukatutunze na kutuhifadhi. Asante kwa sababu ya mimi mtumishi wako pia ambaye Bwana umenisimamisha Bwana mahali hapa. Najua ya kwamba Bwana una makusudi ya kunitumia kwa ajili ya kanisa lako. Naponitumia Bwana kwa ajili ya watu hawa, Mungu wa mbinguni, acha na mimi pia Mfalme nikapate Bwana kufaidika kupitia Bwana kwa ujumbe huu, ili ya kwamba Mfalme ninapoondoka mahali hapa nikawe pia nami Bwana nimehudumiwa kutoka kwako Mfalme. Asante Kristo ushe milele kwa sababu uwe Jehova. Tunapoendelea Bwana kulisikia neno lako, utaachilia Bwana shwari yako na utulivu wako. Utaondoa Bwana tufani, utaondoa Bwana Mfalme hata Bwana dhoruba za aina yoyote ambazo Bwana zinaweza Bwana kuteka akili zetu. Nasi Bwana tukaendelee Bwana kubaki katika Mfalme hali Bwana ya kulisikiza neno lako kwa wema na utulivu. Ni kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno limeongea kwa ufasaha ama kwa uzuri katika mistari hiyo ambayo tumesomewa na msomaji. Kitabu ni cha Luka, narudia, mlango wa 8 mstari wa 20, unasema, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. 24 Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, Vikakoma, ukawa shwari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu Kristo katika maisha yake alipokuwa hapa duniani akiendelea kufanya kazi yake ya kuhubiri Injili na kuwafundisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Kisanga hiki ama kisa hiki ambacho tumekisoma, Yesu Kristo akawa amekaa na wanafunzi wake kando ya ziwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akawa amewafundisha ama anawafundisha pale. Masaa yalikuwa ya jioni. Ukisoma katika kitabu cha Marko inaelezea yalikuwa ni masaa gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Masaa ya jioni akawa anafundisha wanafunzi wake, na katika harakati ile akaendelea vizuri akamaliza. Lakini kwa sababu Yesu Kristo alikuwa anakaa ama anafanya kazi yake katika roho kwa kuidhihirisha katika mwili, akahisi ndani yake, Bwana Yesu asifiwe, ama akasikia agizo ndani yake kwamba imempasa kutoka katika eneo lile kuvuka ng'ambo ya pili, maanake kuna kazi nyingine huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo alipomalizana na wanafunzi wake, Biblia inasema kwamba akawaambia na tuvuke ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakapanda kile chombo ili kwamba wavuke ng'ambo ya ziwa. Walipokuwa pale chomboni, ama baada ya kupanda kuabiri kile chombo, Yesu alipoingia pale ndani akahisi utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama akawa anajua amemaliza kazi zake, kazi ile ya baharini si ya kwake. Amen.
Amen.
Yeye si mvuvi, yeye si baharia. Kwa hivyo amepanda chomboni, anajua hapa niko mahali salama. Kuna kina Petro ambao wanajua kudai, wanajua kuhepa mawimbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa amewaachia hiyo kazi, na yeye akatafuta mahali pazuri chini ya kile chombo, akaenda kujituliza, akaanza kutafakari pengine, na mwisho akapatwa na usingizi akalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba aliposhuka kule chini akalala. Na wakati ule ambapo alikuwa amelala, kukatokea matokeo mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba kukatokezea dhoruba, upepo mkali, kimbunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukawa na upepo mkali, ukaanza kuyumbisha kile chombo na maji yakaanza kujaa ndani ya kile chombo. Hata sasa tuko kando ya bahari huku tulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunavuka sana na maji ya bahari. Tunapanda vyombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiki kipindi kifupi ambacho kimepita kimetufundisha mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umekuwa ukivuka vuka bahari kama mimi, umekutana na vijimambo. Amen.
Amen.
Unataka kuenda umetoka Mokowe unakuja Lamu, unafikishwa mpaka Manda mwanzo, ndio sasa uletwe Lamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana upepo ni mkali, bahari imechafuka, na nahodha ama mwendesha kile chombo asipokuwa makini, kile chombo kinaweza kikajaa maji, na ikijaa maji tunajua majini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matokeo yake ni kwamba kitazama. So kina Petro wakiwa na ujuzi wao, wakiwa na ufahamu wao wa kazi ya baharini, walipokiona kile chombo kinajaa maji, yamkini inaweza kuwa first aid yao walianza kuchukua mikebe wakichota ile maji wakimwaga nje. Amen. Lakini wakaangalia hali ilivyo kule baharini, kumechafuka, upepo mkali, maji yanaingia kwa wingi katika kile chombo. Wakakumbuka kuna jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna mtu tuko naye hapa hatusaidii kuchota maji, ako mahali amejificha. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Marko 4:35 usikie neno ambalo Petro ama wanafunzi wanamwambia Yesu pale. Marko 4 kuanzia 35 pale kuna neno natafuta hapa. Walimwambia Bwana, Bwana, tunaangamia. Yaani walienda kwa kumsihi, lakini kule katika Marko lugha imebadilika, inaongea vitu vingine.
Marko 4 kuanzia 35. Siku ile kulipokuwa.
Jioni,
Siku ile kulipokuwa jioni, ameeleza sasa masaa,
akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyokuwa katika chombo.
Hapa napo kunaongezwa lingine, wakamchukua vile vile alivyokuwa. Kama alikuwa ametoka, walimbeba hivyo hivyo. Kama alikuwa anahuzunika, wakambeba hivyo hivyo. Kama alikuwa hakubeba nguo za akiba, walimbeba hivyo alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuingiza chomboni ama wakaingia chomboni pamoja naye.
Na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye.
Kisha anaeleza hapa Marko kwamba kumbe kile chombo hakikuwa peke yake katika ile bahari, kulikuwa na vyombo vingine. Ehe.
Kukatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Kukatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi ikapiga kile chombo hata kikaanza kujaa maji.
Naye mwenyewe alikuwepo katika sherti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Sikiza, rudia hiyo. Mwalimu,
Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
wakatambua kwamba tuko na mwalimu, wakatambua kwamba tuko na Yesu ndani ya hiki chombo. Lakini huyu Yesu sisi tukihangaika kuchota maji tukitupa nje, yeye kumbe yuko kule chini. Kisha walipoenda kumwangalia, wala ameweka mto, amelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana habari ya kinachoendelea huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unahangaika mwanadamu, Yesu Kristo moyoni mwako ametengeneza mahali, ametuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anangoja nini basi? Simfukuze mpaka juu. Amen. Ehe, wakamwambia mwalimu, yani si kitu kwako, sisi tumekuja na wewe, tumekubeba katika hiki chombo, lakini si kitu kwako, sisi tunaangamia. Habari hii ilinikumbusha keti, ilinikumbusha siku ile tukapata ajali, kila mmoja ametoka amemkodolea macho dereva, kama ambaye tungekufa angekufa yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida kwa kiongozi, shida kwa mbele huko, watu wanakuangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao wanasema kwamba si kitu kwako kwamba tunaangamia. Kwa lugha nyingine, wamemwona yeye hataangamia, lakini wao wataangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wanajililia, mbona unatuacha tuangamie? Kisha wewe ndio uliyetuambia kwamba tuabiri hiki chombo tuvuke upande wa pili wa ziwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe umetulia, sisi tuko katika hatari ya kuangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema nini? Kuna wakati ambapo umembeba Yesu Kristo ndani yako, mtu wa Mungu, umeokoka ndio, lakini dhoruba zinakuja zinakupeperusha huku na kule. Inangoja nini ama anangoja nini hapo ndani yako? Wewe unatoswa huku na huku na hizo dhoruba. Amenyamaza, ameekelea kichwa kwa mto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa yongoja nini? Eh? Pigieni makofi huyu. Alikuwa anangoja kuamshwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaweza kuyafanya lakini hajatumwa, anaweza kuyafanya lakini hajaambiwa. Kwa hivyo yeye ameendelea kusubiri pale ndani tena ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio settle. Amen. Kile chombo hata hizi tunatumia hapa tukivuka Mokowe. Angalieni vile vingine vikubwa vile. Amen. Viko na vyumba vya kulala huko ndani. Alafu viko na ofisi, administration office huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akaenda kwa ofisi kamoja akatulia huko. Bwana Yesu asifiwe. Chombo ni cha kina nani? Cha kina Petro. Amen. Yaani yuko hapo ndani ya moyo wa Petro, lakini Petro anahangaika, anahangaika, anachota maji. Yesu Kristo hafanyi kitu, anamwangalia Petro. Chota maji, chota maji. Mpaka pengine ingekuwa ni kama ile ya Yona, wangeanza kupunguza mizigo, lakini mizigo Ilikuwa ni wao wenyewe. Amen. Na pengine wangekusudia kupunguza mizigo, wangempunguza Yesu. Amen. Manake sasa wao ndio mabaharia, yeye yuko pale hana ujuzi. Amen. Wakamwambia si kitu, lakini sio somo langu leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka kukwambia tu kuna mahali unahitaji kumuita Yesu. Si kwamba umeokoka basi huwezi ama haina haja ya mimi kujisumbua kumtafuta ama kumuita huyu Yesu. Unahitaji kumwambia, piga kelele, usiache. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuonewa kwako, piga kelele mbele za Mungu asikie. Amen. Wanasiasa hawa wanajifanya wanajua kutafiti na kusoma sana. Mmoja akasema, sasa yani hivi hamna akili sana nyinyi mnaojiita Wakristo. Mungu anayesema kwamba anapatikana kila mahali, anaona kila kitu kwa wakati wowote ule, alafu eti mpaka ukaombe upige kelele? Si anaona tayari? Bwana Yesu asifiwe. Sema sio somo langu. Somo langu ni kwamba kuna mtu anachunguza maisha yako. Amen. Kuna roho zinazotuchunguza. Sasa hapa tunataka kuangalia roho iliyokuwa imemwandama tu, inamulika ikicollect data kwa Yesu kile mahali atakapoenda. Maana tumemuona tu yeye pamoja na wanafunzi wake wakauacha mkutano, wakaabiri chombo, wameingia katika kile chombo, upepo ukaanza kuja. Bwana Yesu asifiwe. Marko 5:1.
Marko 5:1. Nasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Yaani baada ya kunyamazisha ule upepo, lile dhoruba lilipotulia, kile chombo kikaelea, wakavuka kule ng'ambo. Kumbe kulikuwa kunaitwa kwa Wagerasi, nchi ya
Wagerasi.
Wagerasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu.
Mara akakutana na mtu aliyetoka makaburini mwenye pepo mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tu alipotembea ama kile chombo kilipoenda kikatia nanga, wanashuka hivi, kitu cha kwanza hawakukutana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawakukutana na wananchi wa kijiji kile, hawakukutana na watu wa eneo lile, wengine walikutana na mwenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye pepo mchafu anayekaa makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayakuwa pale kando ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Endelea ujue kwamba yalikuwa wapi.
Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Yalikuwa pale makaburini,
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena,
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo,
hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja pingu, zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba wametoka ng'ambo ya kwanza, wamepanda chombo, wamevuka ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika kule, baada ya kusumbuliwa na dhoruba za upepo pale baharini, na wakawa wako katika hatari ya kufa, walipofika kule, kitu cha kwanza walichokutana nacho, walikutana na mtu mwenye pepo mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Na akauliza maswali huyo mtu mwenye pepo mchafu. Aliuliza maswali gani?
Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani, akapiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Kujikatakata kwa mawe na
Umesikia mahali alipokuwa anakaa? Hakuwa anakaa ufuoni. Siku zote alikuwa anakaa makaburini na milimani. Kwa mfano hapa kuna ufuo, hapa tulipo ufuo uko pale, lakini yeye makaburi pengine yako eneo hili na milima ndiyo ile. Hakuwa anaenda kule ufuoni, yeye alikuwa ni akae makaburini ama apatikane kule milimani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hii ambayo anakuja kukutana na Yesu Kristo, aliondoka makaburini na akaenda ufuoni. Yesu Kristo aliposhuka tu kwa kile chombo akakutana na huyu mtu. Amen.
Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamshujudia.
Alipomwona Yesu alipiga mbio akamsujudia.
Akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe?
Nina nini nawe Yesu,
Yesu, mwana wa Mungu aliye juu?
Mwana wa Mungu aliye juu?
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani?
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kama huwezi elewa vizuri kwamba si mambo ya kawaida. Amen. Ameondoka katika maeneo yale yake ambayo huwa anapatikana kila siku, ameenda mahali kwingine, not by coincidence. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa bahati nzuri ama mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo lililompeleka pale. Amen. Wakina Petro walikuwa wamekaa baharini, hawakuwa wametoa kilio kile hata siku moja, lakini walipokuwa na Yesu Kristo, kwa sababu anaenda kwa mission, wakakutana na dhoruba ambao walikuwa hawajakutana nayo, na kwa mara ya kwanza wakaona mamlaka zinazoweza kutiisha upepo wa baharini. Amen. Kwa mara ya kwanza Petro mvuvi ambaye amekaa akifanya hiyo kazi kwa miaka mingi, akaona mamlaka ambayo inaweza ikatuliza bahari. Wakashangaa, wakaona kumbe mtu anaweza kuongelesha bahari ikatulia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninakuja katika mada yangu kwamba huyu Yesu Kristo amehudumia wanafunzi wake, kumekuwa jioni, hii ni masaa angeenda kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Masaa maalum ya kuwa angeenda mahali akatulia, akapata chakula cha jioni, pengine akatengeneza mwili wake, akarejesha nguvu na akapata mahali akalala. Lakini ufunuo, agizo likaja kwamba kuna kazi bado ya kufanywa hivi leo, kabla usiku huu haujaisha. Kuna mission ya kukamilishwa, lakini iko ng'ambo ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imekupasa uende huko. Ndio maana akawaambia kina Petro kwamba tupandeni chombo tuvuke ng'ambo ile ya bahari, kwa sababu mambo haya yalikuwa yanaendelea katika ulimwengu wa roho, ama habari hizi Yesu Kristo alikuwa amezipokea katika roho kwamba kuna mtu anataka kukombolewa kule. Ulimwengu wa roho pia ukawa unajua. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi katika eneo lile la Wagerashi, maana kulikuwa kumejaa maroho. Ndio maana hata huyu mtu anasemekana kwamba alikuwa amejawa na roho wachafu. Alafu walipoulizwa wakasema kwamba sisi ni lijoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuko wengi, si mmoja, si pepo mmoja ndani ya huyu mtu, ni pepo wengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo roho ambazo zilikuwa zinakaa katika maeneo yale zilikuwa zinahakikisha kwamba zinamulika, zicollect kila data, ni nani anaingia, ni nani anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata habari zilipomfikia Yesu kwamba leo yule mwenda wazimu anastahili kukombolewa, habari hizo ulimwengu ule mwingine wa mapepo zikafika kwamba mmemwonea huyu, lakini kuna kuja mtu. Amen. Tajuaje? Thomas, ulijuaje? Haya, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ana mapepo. Huyu mtu sidhani alikuwa amekutana na Yesu Kristo wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana maisha yake yote alikuwa anakaa makaburini, tena ameshindikana hata kufungwa kwa minyororo.
Maana ya zile nguvu alizonazo kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokutana na Yesu Kristo anamwambia, una nini nami ewe Yesu mwana wa Mungu? Alimjuaje? Ushaienda kuitwa jina lako mahali hutarajii? Eh? Bado kama uliitwa, inua mkono, hata kama ni kwa mganga. Si ni kweli? Hatukuhukumu. Umeokoka saa hii, lakini ulitoka wapi? Kama uliitwa, inua mkono. Mimi niliitwa tena si mara moja. Moja ilikuwa kwa simu, nyingine ilikuwa live live hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kaitwa. Ile moja niliitikia. Alafu ile nyingine sikuitikia, nilishangaa. Amen. Ile ya kwa simu niliitikia, maanake nilidhania ni mtu namjua. Na yeye aliita jina, akaniambia habari zake, akakata simu. Na nilipojaribu kumtafuta sikumpata mpaka leo. Amen. Miaka mingi iliyopita, I think ilikuwa 2005 hivi. Amen. Sasa anamwambia Yesu, una nini nami wewe Yesu mwana wa Mungu? Amejuaje anaitwa Yesu huyu? Amejuaje ni mwana wa Mungu? Ni kwa sababu ya zile roho zilizokaa ndani yake, maana zina collect data katika ulimwengu wa roho. Amen.
Amen.
Ngeukie jirani yako mwambie hata wewe habari zako ziko huko. Na jina lako liko huko. Amen. Na hata hapa naweza kuwa wako wana collect data. Wanasikiza hata neno la Mungu pia. Amen.
Amen.
Wanatafuta vile jinsi utakavyoliharibu litakapoachiliwa. Amen. Amen. Hizo roho zinatenda kazi tu hapa. Sasa katika kijiji kile cha Wagerasi kukawa na maroho kama hayo yana monitor, yanaangalia huyu mtu ni nani anamkujia, ni nani anamshughulikia, ili kwamba aendelee kubaki kuwa mtumwa wao. Amen.
Amen.
Hizi roho ni roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yamkini hazitakupiga vita wewe, lakini zinachukua habari zikipeleka mahali ambapo utashughulikiwa. Amen.
Amen.
Utazijuaje? Hapa zilidhihirika wazi. Zilijisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu zilikuwa hazimtesi yule mtu, zilikuwa zimemshikilia tu, yaani zilikuwa haziwezi kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Wao walikuwa wamemshikilia wahakikishe kwamba hatoki katika utumwa huu. Amen.
Amen.
Ukisoma kule mbele inasema kwamba Yesu alipoendelea kuwahoji, wanasema kwa sababu siku zetu hazijafika, usituamuru ukatuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuamuru tuingie hawa nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni za eneo lile, zinaendelea kufanya kazi eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona bado hatujashikanisha. Tusome maandiko mengine tuone vile tunavyoshughulikiwa katika huu ulimwengu wa roho, sisi tukiwa tumesinzia tu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16:16 mpaka 18. Matendo ya Mitume 16:16 mpaka 18.
Matendo ya Mitume 16:16-18. Nasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuugua.
Kwa kuagua,
17.
Kwa kuganga.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, mwenye kuhubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye ni Paulo amefika mahali anahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba wakawa njiani wakielekea katika hekalu ama mahali pale kwa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wakienda vile, kukatokezea kijakazi ama msichana mmoja ambaye kazi yake ilikuwa ni ya kuagua watu na anawapatia faida bwana zake, yaani ameajiriwa kama mganga, mganga wa kuajiriwa. Najua madaktari wanaajiriwa, lakini waganga sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii mimi naelewa kwamba huyu alikuwa mganga, lakini hakuwa ni mganga wa kujisimamia, alikuwa ameajiriwa kuwa mganga. Amen.
Amen.
Akipata mapato anaenda kwa bosi wake anampatia. Amen.
Amen.
Sasa huyu kijakazi akaanza kuwafuata kina Paulo nyuma nyuma, na anapiga kelele akiambia watu, hawa ni watu wa Mungu aliye juu, Mungu aliye hai, wasikizeni, maana wamekuja kuhubiri habari njema za wokovu. Siku ya kwanza, siku ya pili, Paulo akawa anaangalia huyu ananena mema ama vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo wa sasa angesema kwamba wanaokusanya pamoja nasi wa kwetu. Amen. Na akaendelea kusema tuendelee, endelea, paza sauti, paza sauti. Kumbe alikuwa anafanyia kazi ule ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo akamchunguza na ghafla Roho akamshukia Paulo, akatambua kwamba huyu hahubiri ama hasemi kwa wema, lakini anasema ili wanaomsikia wasiwasikize. Kitabu cha Mhubiri kinasema maneno haya ambayo ninakwambia leo. Kwa sababu yote ni ubatili, basi kula, kunywa, lewa, ulale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeokoka? Mhubiri anasema kunywa, ulewe na ulale, maanake kila kitu ni ubatili, hata kuokoka ni ubatili, kusoma neno la ubatili. Bwana Yesu. Kwa hivyo kilichosalia tukalewe, tulale. Amen. Sasa huyu kijakazi alikuwa anaongea jinsi vile ya maneno ya yule mhubiri anavyoongea kwamba hawa, waangalieni hawa wamekuja kuhubiri habari za wokovu, wawabadilishe, wawatoe katika miungu ile ambayo tulikuwa tukiitumikia, mwendee miungu mingine. Paulo akaangalia akasema, wewe ufalme wako uharibike haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba Paulo akasikia kusikitika, wengine anasema kwamba akakasirika na akamgeukia yule kijakazi akasema, wewe pepo mtoke mara moja. Na huyo pepo akamtoka. Badala yake ukiendelea kule chini unaona kwamba kazi yake ama ujuzi wake wa kuagua kwisha. Amen.
Amen.
Injilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho imemtoka. Amen.
Amen.
Alichokuwa kinafanya kazi ndani ya huyu ni pepo ambaye ni yule wa kutambua, pepo wa kuchunguza tu, anatembea na wewe, anakuangalia, alafu anajifanya mwema kwako. Fanya utafiti zaidi. Sasa sisi wanadamu sasa kwa siku hizi vile teknolojia hata ya uchawi imeongezeka. Teknolojia mkisema mmeingia digital, hata wao nao wame songa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nachunguza, tutajuaje hizi roho? Bwana Yesu asifiwe. Zinatukujia namna gani?
Paulo yeye alisikia, na siku ya kwanza akaangalia, siku ya pili akaangalia, pengine siku ya tatu akaangalia, lakini bado akaona hii si roho inayofanya kazi pamoja nasi, ni roho tofauti, na akaikemea. Wewe utajuaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezekieli 21:21.
Ezekieli 21.
Ezekieli 21:21.
Nitasoma.
Ndio.
Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda,
Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda,
penye kichwa cha njia hizo mbili,
penye kichwa cha njia hizo mbili,
ili atumie uganga.
Ili atumie uganga.
Aliitikisa mishale huko na huko,
Aliitikisa mishale huko na huko.
Akaziuliza terafi.
Rudia.
Akaziuliza terafi.
Akaziuliza terafi.
Akayatazama maini.
Akayatazama maini.
Katika mkono wake wa kuume,
Katika mkono wake wa kuume
alikuwa na kura ya Yerusalemu.
Alikuwa na kura ya Yerusalemu. Ni nani? Ni wewe. Ehe.
Kuviweka vyombo vya kubolea, kufumbua kinywa katika majito, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme naye akawa katika roho hii, akaenda mpaka njia panda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza sasa kupiga kura, niende Yerusalemu ama nisiende, nikafanye haya ama nisifanye. Ameshikilia mishale, anaitikisa ili kwamba kwa njia ya roho hiyo ya utambuzi ama roho hiyo ambayo inajua habari za Yerusalemu ije kumwambia ataweza ama hataweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachawi hawaji hivi hivi. Kama wewe unaenda hivi hivi, shauri yako. Usilale kuamka tayari alafu unaanza katika jina la Yesu na bomoa mapepo eneo hili, ni kwako. Wewe unakubomoa ni kwako. Uwaondoe alafu utakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mfalme akaenda kwenye njia panda, alafu akasimama kwenye kichwa cha ile njia panda. Unakijua hicho kichwa cha njia panda? Eh? Nimeokoka sana. Someni mpate ufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila njia panda iko na kichwa. Amen.
Amen.
Kuna watu ambao waliwinda vitongo hapa na panda. Si kile kijiti kinaitwa cha panda. Sasa mahali unashikilia huko ndio kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama umeelewa hiyo kichwa cha njia panda, umeenda umefika. Asante, nitatumia hii. Hii si huku kumegawanyika kunaitwa panda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hii ndiyo kichwa imekuja, alafu ikifika pale imegawanyika. Amen.
Amen.
Kwa hivyo mfalme akasimama huku kwenye kichwa akiangalia zile njia huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Kura itaangukia wapi? Sasa napata picha, amekuja pale mlangoni kwako. Sema shida pepo. Hapo ama pale kwa geti sasa anapiga hesabu, niingie hapa ama niendelee hivi. Kura itaangukia wapi? Kura itamkaribisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni njia kadha ambazo pepo hawa ama roho hizi zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata leo hii wewe saa hii Ukaenda kuona mtu amekaa uchi njia panda, kitu ya kwanza itakwambia ni nani yeye? Mbona unamuita mchawi? Amekuroga eh? Haya, kama umemwona uchi tu anatembea ovyo ovyo huku mtaani, mbona unamuita mwendawazimu na yule mwingine unamuita mchawi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Si wote wako uchi?
Wako tofauti, mazingira ni tofauti na mivalio.
Basi wanafanya huo usiku kwa sababu hawastahili kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wakionekana dawa zao hazifanyi kazi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata usiwe na shaka, yaani wewe ukishamkuta tu katika hali ile, jua ushammaliza. Amen. Lakini wale ambao wamebobea, kwa mchawi ningeng'ang'ana nikafika huku. Amen. Kafanya mchana mwenyewe, mchana mweupe, naenda kusimama hapo njia panda, uone kama hautashika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mfalme akaenda njia panda, akaanza kupiga hizo kura. Laiti ungemuona tayari ungejua huyu kuna kitu kibaya anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka kukwambia kwa sababu ya masaa hayako upande wetu, kuna vitu vinavyokuja ambavyo ama vinakaa humu mazingirani mwetu na sisi hatutambui kwamba zimewekwa kwa ajili ya kututazama ama kutuchunguza na ule ufalme wa giza. Amen.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 7:25 mpaka 26.
Kumbukumbu la Torati 7
25 mpaka 26.
25 26. Nasema, sanamu za kuchonga za miungu yao mtaziteketeza kwa moto.
Sanamu za kuchonga za miungu yao mtaziteketeza kwa moto.
Msitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao,
Msitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao,
wala msiitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo,
wala usiitwae ikawa yako, usije ukanaswa nayo,
kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Na machukizo usitie
Sikiza kwa makini hiyo.
Na machukizo
Wewe sikiza vizuri. Na machukizo
Na machukizo usitie ndani ya nyumba yako,
Na machukizo usitie ndani ya nyumba yako,
usije wewe kuwa kitu cha haramu mfano wake.
Usije wewe kuwa kitu cha haramu mfano wake.
Ukichukia kabisa
Ukichukie kabisa
na kukikataa kabisa, kwa kuwa ni kitu kilichoharamishwa.
Na kukikataa kabisa, kwa kuwa ni kitu kilichoharamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana wa Israeli wanaagizwa kwamba kule mnakoenda wale watu walikuwa wakiabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, ukikaa kuziangalia angalia hizo sanamu kila siku zitakuvutia. Kwa hivyo ziteketeze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, huko juu ya hizo sanamu zao ndiko wanakotoa sadaka zao. Kwa hivyo kuna fedha zinakaa juu ya hizo sanamu, usizichukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukawaambia hapa siku moja kule kwetu, si siku moja, mahali pamoja kule kwetu, kawa kila ukitembea masaa ya jioni, kama jua likitua hivi, ukipita hapo kuna mbuyu, alafu unaona kuku wanatembea tembea wawili watatu hivi. Chini hapa msituni kuku ni kitoweo kizuri. Amen. Sasa utoto wangu ukawa natamani kushika, lakini sasa tumelelewa katika mazingira magumu ya kuwa chochote ni lazima ukitolee hesabu. Amen.
Amen.
Piga hesabu sasa, nikishika nikipeleka, mtasema nimemtoa wapi? Kama nitakuwa nimeiba. So nikafika mahali nikaenda kueleza nyumbani, na si mahali ambapo eti hapapiti watu, yaani panapita watu, lakini ikifika hiyo masaa hii ndio kuku wataonekana. Kaenda kueleza kwa hapo kulikuwa ni mzimu. Bwana Yesu asifiwe. Hao kuku hao Ni wa mzimu, si wa mtu. Taimu hiyo sikuelewa, nafikiria mzimu ni mtu pengine anayekaa hapo kwenye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye nikaja kufahamu kumbe wale kuku wanaonekana tu masaa hayo, lakini masaa mengine huwezi kuwaona, ila wako pale. Amen. Maana masaa hayo ya jioni ndio ufalme wa giza nao huanza kuoperate. Kwa hivyo vitu vyao vinaanza kutoka, vina collect data, nani amepita hapa, ni kijana wa nani, ameoa hajaoa, ana mpango gani? Wanabeba hizo information, wanapelekea mizimu yao. Amen.
Amen.
Sasa hizi sadaka zilikuwa zikiwekwa pale juu ya sanamu, zinabeba katika ulimwengu wa roho information za hawa watu walioleta hizo sadaka. Na kama tulisoma Biblia vizuri, inasemaje? Sadaka hunena. Amen.
Amen.
Mnaamini hilo? Ndio maana mnatoa sadaka. Eh? Eh. Inaongea hiyo sadaka. Sasa Mungu akawa anajua ikishawekwa pale imeunganishwa na hizi roho, aichukuaye anabeba na ile roho pia anaweka mfukoni ama akaweke kwake nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu hiyo roho si inaendelea kufuatilia kilicho chake. Itaingia nyumbani kwa nani? Ama mfukoni kwa nani? Haya, kama alikuwa anataka zingine za ziada, si wanachanganya zile ambazo ziko hapa. Amen. Alafu unaanza kuja kulia, unasema, "Hey, nikitafuta sipati, nikipata sijui zinaenda wapi." Bwana Yesu asifiwe. Ulienda njiani tu unaona shilingi 10 itaniongezea budget. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo coin huwa nasikia kuchukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado sijavuka kile kiwango cha utajiri mwingi wa pesa, lakini siwezi, nimevuka mahali kwa kutekwa na coin. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anawaambia wana wa Israeli, msizichukue mkazipeleka kwa nyumba zenu, maana ni chukizo, na mkiweka huko mjue hicho kitu kimekataliwa, na nyinyi pia mtakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtakuwa mmeunganishwa na hilo chukizo, hilo litawafuatilia nyinyi. Mungu ataondoka kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatakuwa na nafasi kwenu. Hizi roho zinafanya kazi mpaka ndani ya wadudu, kama vile ambavyo niliwashuhudia yule kwa mawingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi roho zinafanya kazi ndani ya vindege. Mpaka leo hii ukitajiwa bundi, hata kama umeokoka bado habari zinaenda. Ni ukweli ama ni uongo? Eh? Unamjua kabisa huyu si mzuri, si ni ndege aliumbwa na Mungu, eh? Mbona ukitajiwa njiwa unatamani kufanya kitoweo, lakini ukitajiwa bundi umeanza kushikwa na wasiwasi. Lakini ni ukweli. Amen. Zinaweza kuingizwa katika mnyama, alafu unashangaa tu anatembea pale ndani ya nyumba kila mara, la maana haliko. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukitoka kila siku, vitu zingine mara nyingine hata utakuja kutambua baada ya kuwa Mungu akishakusaidia. Amen.
Amen.
Hivi mwaka jana tu mwisho mwisho sikulichukulia la maana sana ama la mzigo sana, lakini nashukuru wakati nilipokuwa nikisoma hii akanikumbusha Mungu na nikaanza kuconnect dots. Pale Mpeketoni hakuna mtu tu, wapangaji watupu pale ninapokaa. Mwenye nyumba hakai pale, na hakuna hata mtu mmoja ambaye anafuga paka, lakini wewe ni kama ambaye mnapara samaki. Yaani ikifika jioni ya saa 12 wanatoka huko kwao, wako pale mpaka asubuhi. Wanafuata nini hapa? Wa rangi sampuli zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanashindwa, lakini sasa mimi nikiingia kwangu lazima naomba Mungu akanilinda niishi. Amen.
Amen.
Alafu ghafla hivi nafikiri kuanzia wiki iliyopita Sijaona paka hata mmoja. Na nani aliyewafukuza? Aliyewatilia dawa ni nani? By the way, sikuchukua hatua ya kuwaombea hao paka mimi, lakini walipoondoka sasa ndio nikawa na maswali, maanake nilikuwa nimezoea kwamba wako pale. Amen. Amen. Wanakuja kufanya nini na huwalishi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa macho. Wao ndio wanatumwa, anakuja na macho ya mchawi, anaangalia, anapeleka habari. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitoka unasema ni paka. Haufugi mbwa wala hakai, lakini alitoka kwa geti ya kwao, anakuja akisimama hapo kwa geti ya kwenu. Kila ukitoka macho yako akueskoti uende, ukirudi akupokelee wengine. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akalale kwako. Nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwatishii maisha. Amen. Sio ukaenda kuua paka wa mtu. Amen. Lakini imetupasa kuwa macho. Amen.
Amen.
Vitu vingine vimewekwa katika madhabahu vikanenewa maneno, enda ukafanye kazi. Hiyo pesa imenenewa ikaja ikaangushwa mahali utakapopita, ona unachukua, kumbe ndio itakuwa pesa ya mwisho kuishikilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo unaona simu tu za kuitishwa wewe pesa badala ya kuletewa na M-Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho wapendwa ambazo zinatembea si kwa asiye kuokoka, hata kwa wenye kuokoka. Haziwezi kudhuru, huende ikawa, lakini zitachukua habari yako zipeleke katika ufalme wa giza ushughulikiwe. Imekupasa hizo pia udili nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imekupasa uzitambue. Paulo akajua kwamba huyu atatuharibia injili, kwa hivyo hakuruhusu kwamba eti yeye anayekusanya pamoja nasi yuko pamoja, yuko upande wetu. Akamkemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona hali hiyo, wewe unapaswa kukemea tena kwa makali. Amen.
Amen.
Si kila si unaona umetumia dawa zote za kunguni lakini kunguni hawaishi. Mimi niko na damu ya kunguni. Siku ile watakapokuja kuisha ndio utaanza kuconnect dots. Mbona walimalizwa na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe wamemaliza misheni yao. Ama neema ya Mungu imeshuka ikakusaidia kuwaondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapojua kwamba ninavyoishi hivi kuna roho zinanitafuta, unaamini kwamba kuna malaika wanakulinda?
Amen.
Kweli? Basi hizo pia ziko namna hiyo. Ukienda left, right, front, back, ni ahead ama ni up? Bwana Yesu asifiwe. Wanaangalia ili wampelekee bosi wao. Amen. Yesu akaulizwa, una nini nasi? Ndio maana umekuja huku eneo letu. Amen. Acha niwapatie ile ya pili ya kuitwa jina nini. Nimeitwa na pasta wangu, anasema njoo nisaidie kazi. Nimeombea mtu amelipuka, lakini nimekemea masaa yanaenda. Sio alikuwa amekemea kuanzia saa 8, tumefika saa 10, anajua nimefunga kazi mahali niko. Akaniambia usiende nyumbani, ukitoka hapo mbio mpaka mahali fulani uje unisaidie. Hapo ndio nilijua kuna kufunga kabla kujipanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nilipoingiza mguu tu pale ndani ya nyumba hivi, yule mtu alikuwa amelala flat hapo ndani mpaka wale waombezi wamechoka, kila mmoja amepumzika. Yeye naye habari zinasema alikuwa amefunga macho, lakini nilipoingiza mguu tu alifungua macho na akaniangalia, kisha akaanza kuniita kwa majina yangu yote. Hamyajui wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akayataja, nikasikia mwili umeingia baridi. Nikasema huyu mtu hatujawahi onana, ananijuaje? Hapa kuna kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaitwaje vile vidudu vile? Yaani mwili uliingiwa na baridi jinsi hiyo. Nimeitwa kuleta backup, lakini kile nilichokutana nacho nasikia hapa sipo kwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ameniita majina yangu yote, majina manne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For your information, majina manne yangu yale ambayo mengine unayajua kwa sababu nilikutumania M-Pesa. Alafu na moja ni la nickname ambalo hulijui. Bwana Yesu asifiwe. Akaita yote, yaani nikasikia we, hapa nifanye nini? Pastor yuko pale amekaa, yeye pia ametulia. Habari zinasema ameanza hiyo kazi saa 8, imefika saa 10. Nikasema haya, Mungu saidia. Nikiwaambia kwamba mara nyingine Mungu anakutembelea ndio akuonyeshe miujiza, akuonyeshe kwamba niko pamoja na wewe. Alinionyesha hapo, maanake nilikuwa sijawahi jishughulisha na shughuli kama hizo, lakini nilichokipata nikajua it's either nikusudie kumalizwa ama nijikaze na Mungu tushinde hii vita. Amen.
Amen.
Na alizungusha macho kama chameleon, yani kinyonga. Nimeingia hivi kwa mlango, miguu iko huko, kichwa iko huku, lakini aliniangalia nikazunguka hivi mpaka nikafika huku. Ananiangalia, kasema hapa nimejulikana. Lakini swali ni habari za kwangu alizitoa wapi? Na hatujaonana, habari alizitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mara nyingine unakuja kuitwa usiku, unashangaa yeye ambaye hata hiyo sauti siwezi kumbuka ni nani na alinijulia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimwengu wa roho una hizo monitoring spirits zinajua kila kitu cha kwako. Ni vile vitu vingine hauwezi kushughulikia, maana ulinzi wa Mungu umekufunika. Amen.
Amen.
Lakini hako kawingu ka ulinzi wa Mungu kakiondoka, wao wanajua jinsi ya kukufuata, jinsi ya kukuataka na jinsi ya kukumaliza. Ulikuja kuiba, kuharibu na kuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanajua tuanze wapi, tumalizie na wapi, lakini utukufu wa Mungu uliokufunika peke yake ndio unaofanya hawawezi wakafanya hiyo kazi. Amen.
Amen.
Tukiwa na ufahamu kama huo, hatutajiachilia. Hata wakati tunajiita watakatifu, tunajua kabisa tukitenda dhambi, mwovu Ibilisi aliye mshtaki wetu anaenda kutushtaki. Bwana Yesu asifiwe. Sijamficha Mungu peke yake, shetani anaona wazi. Alafu anaenda mbele za Mungu anasema, wewe pale ndio unasema kuna mtumishi pale, kama alivyoongea kuhusu Ayubu, yule anamfungulia kitabu, haya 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 haya, confirm kwako ni kweli. Mungu haya, achana naye, manake hayo aliyofanya yote ni ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutapataje kupona kama hali iko hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu moja ambayo ikikaa ndani yetu inaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema kwamba mimi ndio nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikikaa ndani yako hautakaa tena katika giza. Kutoona, kutotambua ni kutembea katika giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukikaa na hiyo nuru ndani yako, wakati huyo adui anakuja kujiweka pale, hata kama ni umbu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wenzako hakuna mbu, lakini kwako hulali. Ni wewe na choruses. Utajua hawa si wa kawaida, wametumwa, maana nuru ya Mungu i juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Usipofunuliwa hivyo utachukulia ni wadudu wa kawaida. Paulo hakutambua yule mama kwamba ni mtu wa kawaida, ni mwinjilisti pamoja naye. Hakutambua hilo, akasema no, hii sio huu upande huu, kuna pepo hapa. Na alipokemea yule pepo akaondoka. Chukua hatua wewe pia katika maisha yako, uanze kuchunguza ni vitu gani ambavyo vinakuja katika hali isiyokuwa ya kawaida kwako. Amen.
Amen.
Pale kazini kwangu hapa nilipokuwa nikifanya hapa Lamu, kukawa kuna paka, na hii ni tabia ya paka by the way. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa paka huyu alikuwa anatoka huko, sijui analelewa wapi, lakini atakuja pale kwa mlango, nimefungua mlango kama vile tumefungua, anaingia, anakojolea huo mlango, anatoka, anaenda zake. Ni kawaida ya paka, huwa wanafanya hivyo, eh? Hata sijui mkojo mwingi huwa wanatoa wapi, maanake enda na gari tu maeneo, ukipaki gari yako hivi, paka ama dogi, unaweza kumuona amekuja anazunguka zunguka na hapo kwa mguu wa gari, anakojoa, anaenda zake. Shiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama ni kawaida, si angefanya mara moja akaenda? Yeye ameifanya tabia. Alafu sasa nilipokuja kuanza kufikiria, nikamchunguza, alikuwa anakuja majira ya saa 4 kwenda saa 5, saa 4 kwenda, nasema inayo ni kali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nikaanza kuvuta area, nikaanza kuassess kazi yangu, nikaona imeenda chini, nikaenda kupaombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipopaombea hapo mahali, sikufukuza paka, nilienda kuombea pale mahali, nikachukua mafuta nikapanoint. Huyo paka hakurudi tena, na mimi sikumfukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaniambia nini? Alikuwa ametumwa, kuna shughuli alikuwa akifanya na si ya kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweni macho. Kama unaamini kwamba unaweza enda kwa mchawi akakuangalia hivi na ukaondoka, sijui na zongo ama nini. Nini? Eh? Hivyo vitu viko real katika ulimwengu wa roho. Amen.
Amen.
Na usipokuwa macho utachukulia ni kawaida na itakuathiri.